Moja kwa sababu ya wingi wake, na mambo haya yanahusu unajua mara nyingi watu wamekuwa wakienda hospitali, ameshapata tatizo ndio anashauriwa kwamba pengine ungefanya hivi, pengine ungefanya hivi, wakati mwingine usifanye hivi. Lakini ni vyema mambo haya tukiwa tunaelezana katika mikutano kama hii kwamba hivyo ukifanya unaweza ukapata shida ya kiafya, lakini pia sio shida tu ile ya kuugua, lakini hata ulemavu. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo leo tutaenda kuiangalia, ambayo ukiyazingatia hayo, sehemu kubwa utakuwa umesolve matatizo ya kiafya. Amina. Tunaanza na jambo la kwanza ambalo ndio jambo la msingi. Hili najua wengi wetu tunalitekeleza, lakini nipende kukuambia kwamba kuna sehemu ambapo kuna watu ambao hawajafikia viwango ambavyo vinalinda afya zao. Mambo hayo ni kama usafi. Usafi hii tunaongelea usafi kwa ujumla, ikiwemo usafi wa mwili, usafi wa mazingira. Lakini hapa kwenye usafi wa mwili najua kila mtu anajua namna ya kusafisha mwili wake. Lakini sasa niende kwenye sehemu ndogo sana ya mwili ambayo ni mikono. Mara nyingi mikono yetu tumekuwa hatuizingatii sana, lakini fahamu kwamba mikono ndiyo inayotumika kuingiza vitu mwilini. Sasa basi, angalia mikono yako. Ukishika sehemu kama hii, tayari kuna watu wengi sana wanashika hii sehemu. Ukiwa unapanda ngazi, kuna watu wengi wanapanda ngazi wanashika. Ukiwa unapanda Dar es Salaam hapa tunapanda sana daladala. Ukiwa unapanda daladala lazima utashika mlango au utashika sehemu fulani, utashika siti. Lakini pia kuna sehemu kama kuingia kwenye nyumba au kuingia chooni, unatoka lazima ushike kitasa, si ndio jamani? Sasa basi ile sehemu kwa sababu inashikwa na watu wengi, na wewe ukishika pale kuna vimelea ambavyo unaondoka navyo. Sasa ukifika, watu wengi wanajua labda ili unawe mikono unataka kula, lakini nikwambie kwamba hata bites tunazokula, zile vitu ndogo ndogo kama karanga, ufuta, umeshika chochote, ukwaju, ujue pia kinaweza kwenda na bakteria ndani ya mwili wako. Umekutana sehemu na mtu ana keki, nawa mikono yako. Na sasa namna ya kunawa lazima unawe kwa usahihi, nawa mikono yote. Kuna watu ambao hata wakati wa kula ananawa vidole vya hapa mbele, anagusa maji hivi. Halo, kama ni ugali ukila unafanya kwa hapa kwenye kiganja, si ndio? Sasa unaponawa vidole, lakini hapa unaacha bakteria. Kwa hiyo bakteria unawakula kila siku, we magonjwa ya kuhara, magonjwa ya matumbo hayatakuisha. Fanya hivi kujiepusha na magonjwa kama hayo ya mlipuko, ya kuhara, ili udumishe afya yako. Lakini pia tuna usafi wa mazingira, maeneo ya nyumbani kwetu. Mara ngapi wewe umesafisha maeneo ya nyumbani kwako? Lakini kuna vitu ambavyo vimekaa wakati wote vinaweza vikakupa ajali, kama vile misumari, mabati ya kutu, lakini pia miba, mabanda ya mifugo. Sasa hapa kuna kitu nataka nikwambie ambacho labda ulikuwa hukielewi namna hii. Watu wengi wanajua ukichomwa na msumari au bati lenye kutu unapata nini? Tetanus. Sasa leo naomba nikusanue kitu kimoja. Tetanus, kuna vitu ambavyo utavipata kwavyo ambavyo hukuvifikiria. Waliosoma chemistry watakuwa mashahidi kwamba ili msumari au bati ipate kutu lazima vitu vitatu vikae pamoja. Lazima kuwepo na hewa ambayo ni oksijeni, lazima kuwepo na maji, na lazima kuwepo na hicho ambacho kinapata kutu kama ni msumari au bati. Sasa wadudu wa tetanasi hawapendelei kukaa kwenye oksijeni, maana oksijeni inawaua. Kwa hiyo sehemu kubwa ya vitu vinavyokupatia tetanus ni huo msumari ukiwa umefunikwa funikwa aidha na mbolea au na majani au miba au kamba zile za wanyama. Hivyo vitu kama vimefunikwa ama umejikwaruza katika tiles ambayo imefunikwa funikwa ambapo hewa haifiki vizuri. Ukiumia kwa mtindo huo, kimbia hospitali, na kama hujachoma chanjo nenda kachome chanjo, maana hizo ndizo vitu ambazo zinakuletea tetanus kwa urahisi. Usije ukahofia msumari ambao uko kwenye hewa ambao kweli unaweza ukakupa tetanus, lakini nafasi kubwa au chance kubwa kwamba utapata tetanus ni vile vitu ambavyo vimejificha sehemu ambazo hazina hewa. Wangapi wamenielewa? Asante. Lakini pia niwasisitize sehemu hiyo hiyo kwamba wale ambao hamjachoma chanjo ya tetanus, fanya mpango uchome, kamilisha chanjo 5. Kina mama mara nyingi wanachoma wakiwa wajawazito, lakini sisi kina baba wakati mwingine tunasubiri mpaka tupate shida. Na ukichoma chanjo zote 5 zinakupa kinga ya miaka isiyopungua 20. Sasa basi niende kwenye chakula. Maandalizi ya chakula lazima yawe kwa njia ya usafi, kuanzia unapokinunua na hadi unapokiandaa. Sasa basi kuna sehemu ambapo zinauzwa vyakula. Kwa mfano, sehemu unaweza ukanunua mboga aina ya dagaa. Dagaa wameshakaangwa. Kuna watu, na hii nipende kuambia wale ambao wanafanya hii biashara, ni vyema ufanye biashara yako kwa usafi. Tafuta kitu cha kushikia. Ukisha kaanga dagaa ama samaki ama kuku, unategemea huyu anayechukua ni mlaji. Kwa hiyo mwingine anachukua, haendi tena kupika, anaenda kula moja kwa moja. Tafuta zile za kushikia. Chukua, mwekee kwenye kifungashio ili umuuzie. Usishike na mikono yako, afu tukikupa pesa nazo unashika. Pesa zinapita kwa watu wengi sana, zina mizunguko mirefu. Kwa hiyo unapotushikia tena kwa mikono ambayo umeshika pesa, umeshika meza, umefanya nini, unatupa vimelea bila wewe kujua. Lakini pia ukitafuta cha kushikia, unaipa biashara yako viwango, na ndivyo unavyokuwa kibiashara. Amina. Lakini pia tukishachukua chakula chetu, na hapo pia niunganishe na wale watu wanaouza supu na nyama choma, nao unakuta wakiwa wanakatakata nyama hawatumii vitu kushikia ile nyama, badala yake vidole vyake ndio vinavyotumika kushika. Na wengine ukiwaangalia vidole vimeshaharibika. Moja, unatuhatarisha afya zetu, lakini vidole vyako havina muda na vyenyewe vitapata madhara, kwa sababu kila siku unaunguza hivi vidole vinaweza vikabadili chembe chembe zile na kuwa chembe chembe za kansa. Kwa hiyo badilisha tabia, tafuta vitu vya kushikia. Unaweza ukashikia uma, unaweza ukashikia chochote, ili mradi ukate bila wewe kushika na mikono yako. Tuko pamoja eh? Lakini pia hata unavyokatakata chakula chako, angalia kuna vibao vile vya kukatia katia chakula. Tafuta kibao ambacho ni cha mbao, usitafute kibao cha plastiki. Au visufuria vingine vimekuwa coated na plastic. Sasa basi niende kwenye mambo ambayo tunatakiwa kuchukua tahadhari. Kwa sasa tunasisitiza zaidi kutumia kuhama kwenye gesi ya ukaa kama nishati ya kupikia na kwenda katika nishati ya gesi. Na hata serikali zote Afrika ndivyo zinavyosisitiza kwamba twende sasa kwenye nishati ambayo ni ya gesi. Lakini lazima tuwaelekeze watu kuweka umakini kwenye nishati hii. Mtungi ule, mtungi unaohifadhi gesi pale jikoni kwako, jitahidi kama mazingira yanaruhusu uweke mbali na jiko lilipo. Kama una uwezo ukaweka nje au mwanzoni kama haijai kutokea shida unaweza usione shida na unaona mambo yanaenda. Kama mazingira yanaruhusu uweke kando na jiko. Lakini pia jiko la gesi, jiko lililowashwa la gesi, tafadhali fanya unachokifanya, Na usitoke. Unapowasha jiko la gesi, usiseme naenda dukani afu nirudi. Pika umalize ukiwa pale pale. Usiseme naangalia movie nitakuwa na monitor nachopika. Unaweza ukajisahau huko, unaweza ukapata dharura huku jiko umewasha linaendelea kuwaka. Lakini pia usiseme nawasha jiko afu najipumzisha. Tumepata wagonjwa wengi ambao na wengine ambao walipoteza maisha, ambao walisema anajipumzisha kidogo alafu akaja kuamka akiwa hospitali, jiko lishawaka likalipuka. Please, ukiwasha jiko la gesi fanya mambo yako, maliza ndio utoke au ukapumzike. Niwape story moja ambayo inanihusu mimi. Siku moja wakati nilikuwa bado sijaoa, nilirudi nyumbani nikiwa natoka kazini, nikajisikia nimechoka, nikasema wacha leo sioni ambacho naweza kula, maana unajua mabachela tunafahamu shida iliyopo kwenye kupika. Sasa basi nikaweka mayai yangu pale nikachemsha, nikasema muda huu anachemka, wacha nijipumzishe. Kulikuwa na kochi jirani, nikajipumzisha. Halo? Halo? Nilikuja kuamka baada ya masaa mawili, nimeamshwa na moshi, moshi mkali umejaa nyumba nzima. Kuangalia jiko naona liko kwenye stage za kulipuka. Nilichofanya ni wahi nikazima jiko, lakini jiko lenyewe lilikuwa limeshaanza kuharibika. Nikachomoa ile inayo control gesi, lakini pia nikafungua madirisha ili moshi utoke. Nikapiga magoti nikamshukuru Mungu kwa kuniamsha. Lakini siku hiyo ndio nilisoma sana mafungu ya Biblia ambayo yanasema heri kuwa wawili kuliko mmoja. Na pia nilisoma sana Mwanzo 2 fungu la 18. Bwana Mungu akaona akasema si vyema. Halo, ni hatari. Sasa basi, lakini pia ukifika nyumbani ukasikia, wangapi wanajua harufu ya gesi? Ukasikia harufu ya gesi, usiwe na pupa. Kuwa mtulivu kabisa. Usiwashe taa hata kama una umeme au unatumia taa yoyote, usiwashe. Sawa sawa. Usifunge funge milango. Sparks yoyote inaweza ikaleta mlipuko mkubwa sana wa moto. Lakini pia wai nenda fungua ile connector ile inayoruhusu gesi. Lakini pia fungua madirisha, fungua milango ili ile gesi itoke. Wewe karelax, toka kabisa. Ukiwasha chochote inakuwa ni rahisi sana, cheche yote ndogo sana inaweza kulipua nyumba nzima. Tuko pamoja? Lakini pia tunapowaelekeza watoto wetu, tuwaelekeze kucheza mbali na majiko ya gesi. Asije siku akawasha akakuona unavyowasha, na yeye siku haupo akawasha na akaliacha hapo likaleta ajali. Umeme ni nishati nzuri sana, lakini usipotumia kwa usahihi unaweza ukaleta maangamivu makubwa. Jambo ambalo nataka kuelekeza ni kwamba tusichajie simu kitandani. Tumeshapata wagonjwa wengi ambao wamepata ajali ya moto kwa sababu ya kuchajia simu kitandani. Lakini pia matumizi ya gesi, matumizi ya pasi, sorry, matumizi ya pasi na jagi unavyovitumia, make sure umemaliza kupiga pasi nguo zako, disconnect, toa. Ajali nyingi za moto zinakuwa hazieleweki kwa sababu inakuwa imeshatokea na kila kitu kimeungua. Kwa hiyo chanzo kinaweza usikione, lakini hivi ni vyanzo vikubwa sana vya moto. Lakini pia nyaya na switch ambazo ziko zimekaakaa tu, usione raha sana hivyo vitu kuwepo katika nyumba yako. Make sure unaviweka vizuri. Lakini inapokuwa inanyesha mvua na kuna radi, zima vitu vyote, redio, kinanda, simu. Amina. Kesho tutaendelea na hapa tulipoishia.
Tutakuwa na vitu vikubwa ambavyo unapaswa uvifahamu ili kulinda afya yako. Amina. Mungu wetu atubariki. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Jina lako litukuzwe. Tusaidie kuepuka ajali hizi zinazozuilika. Tunaomba hayo katika Kristo Bwana wetu. Amen. Barikiwe.